Shukrani zetu za dhati ziende kwa ambao unatufuatilia asubuhi ya leo 90.8 Mwangaza FM Dodoma na viunga vyake, 105.0 Mwangaza FM Singida pale Singidani na viunga vyake. Mambo mengi mazuri tunazungumza leo. Mwanzoni tulikuambia kwamba tutagusa na tutajadili kuhusu umuhimu wa kupanga malengo mwanzoni mwa mwaka, umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka. Na mwanzoni tukakuuliza vile vile kwamba unadhani kuna umuhimu wowote wa kuweka malengo ama tu ni bora kuishi jinsi ilivyo. Tupite kidogo ulichokizungumza kabla hatuja lijadili swala hili kitaalam zaidi.
Anasema kuna umuhimu wa kuweka malengo, lakini kuna malengo mengine ikiwemo mojawapo anasema ni kutafuta kazi, na ukipata kazi hapo lengo ni kupangilia kitu fulani kitatoboa, lazima kifanikiwe, lengo lako liweze kutimia. Anaitwa Fundi Kayuni kutoka pande za Mabondeni. Asante pia kwa meseji yako. Anasema umuhimu upo mkubwa tu wa kujiwekea malengo, tofauti na hivyo hutoboi maisha hata kidogo. Anaitwa Idi kutoka pande za Itigi. Asante pia kwa meseji yako. Anasema ndiyo, kuna umuhimu wa kujiwekea malengo katika kazi unaoifanya. Anaitwa Sadala kutoka Mzogole. Asante kwa meseji yako pia. Machia Ganja kutoka Ipande anasema ni lazima kuishi kwa malengo na kila mtu ana malengo yake, kuyatimiza ndiyo mtihani. Asante sana. Anasema kuna mtu Aya bwana. Anasema upo umuhimu ndiyo, nani lazima kuweka malengo, lakini Miki jana nimefurahishwa sana. Taarifa ya nani tena? Haya. Musa Rashidi anasema kutoka pande za kata ya Hombolo Makulu, anasema kuweka malengo ni muhimu, weka malengo unayoyaamini kuyafikisha. Asante pia kwa meseji yako. Jordan kutoka Itigi Majengo anasema maisha ni malengo, bila malengo hamna maisha mazuri, maana uzuri wa maisha ni kuamini kesho yako iliyo nzuri. Asante pia kwa meseji yako.
Tutaendelea kuzidurusu meseji zako kadiri muda utakavyoturuhusu. Vile vile nambari ya kutuandikia ni hiyo hiyo 0735 78 78 20. Tupo na mtaalamu wa masuala ya uchumi anaitwa Frank Alexander. Tunazungumza naye leo kuhusu umuhimu wa kuweka malengo especially mwanzoni mwa mwaka. Bila kupoteza muda natamani tufahamu Frank, malengo ni nini? Mtu anaposikia malengo nayaweka, anaweka mikakati yangu, ni kitu gani kwa Kiswahili kirahisi au maana rahisi?
Asante. Kama ulivyotambulisha ni Frank Alexander, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na ukaguzi wa hesabu za umma, lakini pia ni CPAT. Na tukianza kwa wasikilizaji wetu, inabidi wafahamu kuhusu malengo. Mtu anaposema malengo, lazima wajue kwamba malengo ni kitu gani hiki au ni jambo gani. Malengo kwa ujumla tunasema ni matarajio au shabaha ambazo mtu anaweka au taasisi ili kuweza kuyafanikisha kwa muda maalum. Narudia kwamba malengo ni matarajio au shabaha ambazo mtu anaweka kwa ajili ya kuyafanikisha kwa muda maalum. Muda huo unawezekana ukawa miezi kadhaa, ambayo hayo ni malengo ya muda mfupi, tunasema yanakuwa yanachukua miezi kadhaa, yanaishia ndani ya mwaka mmoja. Hayo ni malengo. Lakini kuna malengo ya kati ambayo malengo hayo yanaanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Hayo tunaita malengo ya kati ambayo inaweza kawekwa na mtu au taasisi ili kuweza kuyafikia. Lakini kuna malengo ya muda mrefu ambayo hayo yanachukua kuanzia miaka 5 na kuendelea. Hayo ndio malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa ufupi, msikilizaji wetu anaweza kutambua au akafahamu kuhusu malengo kwamba ni shabaha au matarajio ambayo ameyaweka ili kuweza kuyafanikisha kwa kipindi maalum kadiri nilivyoweza kuyaelezea. Asante.
Muda mzuri wa kuweka malengo ni upi?
Asante. Malengo, kila mtu anaweza kawa na muda wake kulingana na yeye alivyopanga kuendesha maisha yake au taasisi kama ilivyopanga kuendesha jambo lake. Kwa mfano, nitaanzia kwa taasisi au kama au kama nchi yetu ya Tanzania, malengo yetu sisi huwa yanawekwa kwa njia ya bajeti ya mwaka ambayo inafanyika maandalizi yake yanaanzia mwezi wa 4, nasikia bunge la bajeti mwezi wa 5 na mwezi wa 6 ambapo bunge linafungwa la bajeti. Kwa hiyo na kwa mtu binafsi malengo anaweza kayaweka mwanzoni mwa mwaka au mwishoni mwa mwaka unaoisha kwa ajili ya kuyaanza nayo mwaka unaofuatia. Kwa hiyo akishayaweka na atajua kwamba je, hayo malengo yatakuja kumsaidia kitu gani. Make inatokana na mtu mwenyewe kwamba yeye anataka kupata kitu gani au jambo gani au ni shabaha gani ambazo anataka kuweka au matarajio gani alionayo. Kwa hiyo ndio atakaamua ni muda gani ayaweke. Kama nilivyofafanua kwamba malengo yapo ya aina yanaenda katika nyanja tatu katika muda, kulingana na muda, kwamba yapo ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Kwa hiyo yeye ndiye ataamua kwamba atawekaje. Kwa mfano, nitarudi katika jambo ambalo ni mtambuko ambalo linaendelea kwa sasa hivi kwa serikali yetu, ambao ni tunasema ni maono ya taifa au dira ya taifa, ambao inawekwa kila baada ya miaka 25 kwa Tanzania tumejiwekea.
Mm. Mm.
Lakini utekelezaji wake yanafanyikaga kila mwaka, kwamba tunaweka malengo kama taifa kwamba ni dira ya taifa tunaiweka ni miaka 25. Kwa mfano ya sasa hivi iliandaliwa kutokea mwaka 99, ile 99 mwaka 2000 ikaanza kutumika 2001, ikaja ndio tunakuja kutabanisha mwaka huu 2025. Na ndio maana tokea mwaka jana unaona serikali inajiandaa kuhusiana na dira ya taifa ambayo itakuja kwenda mpaka itaanza kutumika 2026 mpaka 2050. Maana yake hapo ni taifa limeweka malengo yake, ni maono lakini ambayo malengo yatatekelezwa kwa vipindi vifupi, ambao kila mwaka tuna bajeti ambayo ni ya kutekeleza hayo malengo ya muda mrefu.
Mm.
Lakini kwa vipindi vifupi ambayo ndani kila mwaka tunaweka bajeti ili tukuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo na mtu binafsi katika malengo anayaweka kulingana na yeye anataka ni malengo yana ukubwa gani, yana ukubwa gani na anataka ayapate kwa muda gani. Kwa hiyo ukubwa wa malengo ndio utakaoamua ni muda gani uyaweke hayo malengo. Lakini kwa sababu sisi tunajadili leo kwamba umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka, maana yake tunaangalia je, ni malengo ya muda mfupi ya mwaka ambayo yatekelezwa katika miezi kadhaa, ambayo ni miezi 12 ya mwaka ambayo tunakuwa nayo. Kwa hiyo kama unataka kuweka malengo ya mwaka, maana yake malengo hayo unaanza nayo kuiandaa mwezi wa 12 ya mwaka ambao unaisha, ili mwezi wa kwanza unapofika uanze kuyatekeleza hayo malengo.
Tunazungumza kuhusiana na namna ya kuweka malengo, umuhimu wake na mantiki yake kwenye maisha yetu ya kila siku. Anayetuzungumzisha hapa anaitwa Frank Alexander, ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, na lolote la kusema unatamani vile vile uweze kuuliza ama kuchangia, nambari ni 0735 78 78 20. Kuna vitu vya kuzingatia kabla ya kuweka malengo. Mimi natamani labda nifanye 1 2 3, labda kuna vitu ambavyo inawezekana nikavizingatia kabla sijaweka malengo yangu. Karibu hapo.
Asante. Jambo la kuzingatia la kwanza, unabidi utambue hayo malengo unayoweka, je, ni malengo binafsi? Kwa sababu kuna licha ya kuwa na muda kwenye malengo, lakini pia kuna aina za malengo we mtu unaweza kutaka kuweka.
Mm.
Ni malengo binafsi?
Mm. Mhm.
Kama malengo binafsi kwamba unataka kujiongeza kiujuzi, au unataka kujiongeza kiafya, au kitu gani unataka kufanya.
Mm. Mm.
Je, ni malengo ya kitaalamu? Maana yake unataka kuongeza elimu au ngazi. Lakini pia inabidi utambue kitu kingine. Je, malengo unayotaka kuweka ni malengo ya kifamilia? Maana kama ya kifamilia utabidi uzingatie kwamba kama ya kifamilia na familia jumla, je, nataka kujenga? Je, nataka kuongeza kitu gani katika familia ambacho hakipo? Kitu kingine utabidi utambue, je, kama ni malengo ya kifedha? Maana kama ni malengo ya kifedha utabidi utambue kwamba je, unataka uongeze kitu gani, upanue wigo wa biashara, uanzishe miradi mpya, hayo ni malengo ya kifedha. Lakini kingine utabidi utambue, je, ni malengo ya kijamii?
Kama ni malengo ya kijamii, maana yake utabidi malengo uliyoweka, je, ya kujihusisha, unataka kujishirikisha na jamii katika jambo gani? Kushiriki shughuli za kijamii katika nyanja zipi? Lakini katika kuyafanya hayo yote, ili kufikia malengo yako, lazima ufanye vitu vifuatavyo ukishatambua katika njia hizo. Kitu cha kwanza cha kutambua ni kuyaandika malengo yako. Kitu cha kwanza lazima malengo yako yafahamike, uyaandike, maana yake yafahamike. Uyaainishe, lengo la kwanza ni hili, lengo la pili ni hili, na jinsi gani ya kulifikia. Kwa sababu bila kuandika huwezi kufikia malengo yako. Maana yake kitu ambacho wanasema kwamba biashara bila daftari
Huisha bila habari.
ndio. Kwa ndio hivyo, na malengo yenyewe lazima uyaandike, uyaainishe kwamba lengo la kwanza nataka hili na hili, la pili ni hili, ili baadaye unapoendelea usije ukajichanganya au ukasahau ukatoka katika mwongozo uliokuwa nao. Ndio maana hata bajeti zinazoandaliwa za serikali zinaandaliwa katika maandishi kwamba Wizara ya Kilimo imepewa bilioni 30, lakini ni kitu gani inachoenda kufanya? Ni kwa ajili ya vijana ambao wanaingia katika mashamba au ni kwa ajili ya kitu gani? Lazima wanatabainisha, maana yameandikwa. Ndio maana bajeti inasoma kwa pamoja, watu wote wanajua. Kwa hiyo kama mtu binafsi lazima na yeye ajifunze na awe na tabia ya kuandika haya malengo, ili mwisho wa siku aweze kuyarudia na kujua ni wapi amefanikiwa na ni wapi hajafanikiwa. Jambo jingine la kuzingatia katika kuweka malengo ni kutumia mbinu inaitwa SMART. Mbinu inaitwa SMART ambayo kila herufi moja hapo nikisema SMART inakuwa ina maana yake. Nitaongea kwa lugha zote mbili ili tuweze kuelewana vizuri na naye tusikiliza aweze kupata ufahamu zaidi na kuelewa vizuri. Nikisema SMART, S ya kwanza maana ni specific kwa Kiingereza, lakini kwa lugha ya kwetu ya Kiswahili ni kwamba yawe na maelezo maalum. Yani specific maana kitu maalum au maelezo maalum. Lazima kila lengo unaloliweka liwe linagusa kitu maalum ndani ya maisha yako, ndani ya mwongozo wako, au ndani ya kitu chako. Kwa mfano, umeweka lengo kwamba lengo la kwanza ndani ya mwaka huu nataka ninunue kiwanja, lazima uweke. Na kiwanja ambacho unaweka uweke na hesabu ya kwamba cha gharama gani, kwa sababu unaweza viwanja vipo vinatofautiana ukubwa na maeneo yanayopatikana, na ndivyo thamani zake inavyopatikana, kwamba kiwanja cha milioni 5, kiwanja cha milioni 50, lazima uandike. Baadaye utajua kwamba hiyo hela utaipataje, lazima uweke hela unaipataje. Lengo jingine utaweka kwamba nataka ninunue gari. Means maana umeitabainisha kwa maelezo maalum specific, ni kwa njia hiyo. Kitu kingine kwenye smart, mbinu ya smart tunaita measurable. M ni measurable. Maana yake yawe yanapimika, malengo yanayopimika. Kwamba msikilizaji wetu lazima ajue kwamba malengo anayoweka yawe yanapimika. Kwamba kupimika maana yake ndio maana kasema kiwanja, maana yake thamani yake milioni 5 yanapimika, maana yake ni milioni 5 kiasi chake. Inaweza kapimika katika njia ya ukubwa au thamani za kifedha au aina ya kitu unachotaka. Kama ni nyumba lazima iwe inapimika kwa kiwango gani, kwamba ni vyumba 5 au vyumba 2, yawe inapimika. Kitu kingine ni A ambayo inafuatia au A kwenye smart ambayo inaitwa achievable, yawe yanaweza kufikika au kufanikiwa. Weka lengo kulingana na matumizi yako, lakini na mahitaji yako, kwamba unaweza kulitimiza au yanaweza kulingana na uwezo wako na hali yako, lakini na vyanzo vyako vya fedha ambavyo ulivyo navyo au unavyotegemea kupata, yawe inaweza kufikika. Ni jambo la msingi na la kutambua zaidi. So naweka malengo ambayo kinadharia hawezi akafikika. Unaweka kwamba unataka, ni mtu binafsi ambao una malengo lakini una mshahara wako au kipato chako cha mwezi ni shilingi tuseme milioni 2, alafu unasema unataka kuhamisha bahari kuileta Dodoma.
uijenge Dodoma, utaijengaje? Maana yake haiwezi kufikika, ni nadharia ambazo hazipo katika uhalisia. Kitu kingine ni ala kwenye smart ambayo tunaita relevant. Kwa Kiswahili tunasema yawe na uhusiano na hali yako ya kimaisha, au yawe na uhusiano na hali yako ya kila jambo unalofanya. Kwamba malengo unayoweka lazima ujue kwamba yawe yana uhusiano ambao unaweza katika ikawa njia ya kazi unayofanya. Licha njia ya kazi unayofanya yawe na uhusiano na uhalisia ya vitu ulivyo navyo, lakini pia yawe na uhusiano wa sehemu ulipo. Unasema unataka kujenga nyumba, unaweza ukasema ukaweka malengo ambayo yana uhusiano kwamba nataka kujenga nyumba Amerika au Marekani kwa Kiswahili, ambapo hujawahi kufika na upo unaona nauli ya kufika kule. Kwa hiyo lazima yawe na uhusiano, maana yake hapo utakuweza baadaye kuweza kuyafikia. T ya mwisho tunaita time bound, yawe na muda maalum kwa Kiswahili. Time bound maana yake yawe na muda maalum. Muda maalum maana yake uyawekee muda. Tumesema umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka, maana yake unasema hayo malengo uliyoweka ndani ya mwaka una miezi 12, unataka uyafanikishe. Lengo la kwanza ulifanikishe ndani ya muda gani? Ndani ya miezi miwili au ndani ya miezi 6, lazima uyaweke. Unataka kununua kiwanja, maana yake utasema nataka kununua kiwanja kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu, naweka. Na huku umeshaweka mbinu jinsi ya kufikia na jinsi sehemu ya kupata fedha. Kwa msikilizaji lazima afahamu kwamba unaweka malengo ambayo yanakuwa yana muda, na bila kuwa na muda hauwezi kufanikisha kitu chochote, kwa sababu utakuwa unaweka kila mwaka na mwaka unageuka, unabadilika bila wewe kuyatimiza. Kwa hiyo ukiweka muda utakupa pia nafasi nzuri ya kuweza muda huo ukifika au kabla ya kufika kuweza kujipima au kujifanyia ukaguzi binafsi kwamba je, malengo niliyoweka katika muda fulani nimeyafikia au hapana. Kitu cha mwisho tukitoka katika mbinu ya SMART ni kwamba yagawanye malengo yako. Mbinu ya mwisho au kitu cha mwisho. Kitu cha kwanza nilichoanza nacho kilikuwa ni kwamba malengo yaandike, lakini cha pili nikasema tumia mbinu ya SMART. Kitu cha tatu ni kwamba malengo yagawanye katika vitu vidogo vidogo, katika njia ndogo ndogo jinsi ya kuyafikia. Ndio maana nitakuwa naanzia katika mifano mikubwa, tukija kwenye mifano midogo ambao ni rahisi kwa msikilizaji wetu kuweza kuyatambua au kuyasikia. Tatoa mfano kwamba Tanzania ilipanga kujenga reli ya kisasa ya mwendokasi SGR, ambayo kwa sasa inafanya kazi kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ni kwamba lakini lengo kuu ilikuwa ni kwamba hii reli itakuwa itaendana na reli ya kati ambayo itakuwa inaanzia hapa, inaanzia Dar es Salaam kituo cha Magufuli kuja mpaka Mwanza, baadaye kuunganisha mpaka Kigoma. Lakini waliyagawanya kama serikali kwamba awamu ya kwanza tutafikia Dodoma na safari zitaanza, lakini lengo kuu ni kufikia Mwanza na pia Kigoma, baadaye kuunganisha na nchi za jirani. Lakini walipoyagawa katika sehemu ndogo ndogo, safari ya kwanza Dodoma na imeshafanikiwa na tunaendelea. Lakini lengo kuu lile bado halijatoka la kufikia Mwanza. Unaona bado wanaendelea kujenga Mwanza, lakini na Dodoma inaendelea. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya kugawanya malengo yako katika vipengele vidogo vidogo inakusaidia kuweza kuyafikia katika kuyafikia. Kwa hiyo hata mtu binafsi anaweka malengo kwamba unataka kununua kiwanja, kitu cha kwanza lazima useme kwamba nitaka kununua cha milioni 5. Maana baada ya muda fulani useme nimepata sasa hivi milioni 2. Kwamba baada ya muda fulani nikipata milioni 2 nitaenda niangalie kiwanja, naweza ukaongea na mtu mwenye kiwanja ukalipa kidogo. Ndio maana tunalipa katika siku ya mita. Baada ya muda fulani unalipa, sio unataka kila kitu uanze nacho katika ukubwa wake. Kwa hiyo ukianza nacho katika ukubwa wake, ukitaka kuanza katika ukubwa, unawezekana ukashindwa kuyafikia.
au ikawa unafika muda uliopanga unapita. Kwa hiyo lazima uyagawanye.
Tunazungumza umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka, na tunayezungumza naye hapa anaitwa Frank Alexander, mtaalamu wa masuala ya uchumi, tukijadili hili. Unaweza kutupigia simu muda huu vizuri tu kwa lolote unalotamani kufahamu, kujua, kuuliza na hata kuchangia mchango wako juu ya hili ambalo tunalizungumza. Nambari ya kutupigia 0735 78 78 20. Tupigie tuzungumze na wewe, lakini vile vile unaweza kutuandikia kwa nambari hiyo hiyo. Amy yuko pale, ataona message yako vizuri, alafu ataiwasilisha hapa kwenye hili ambalo tunalolizungumza hapa, umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka. Vitu vingi sana umevizungumza Franki, ikiwemo mambo ya kuzingatia, na of course nilitamani kujua kuandika malengo. Umezungumza mbinu ya SMART hapo, kaigawanya vizuri kwa Kiswahili na katika lugha ya Kimombo, lakini vile vile umezungumza jambo la mwisho la kuzingatia pia masuala ya kuyagawanya, inabidi uyaweke kwa phase ili uweze kuyatekeleza kwa namna moja ama nyingine. Je, tunajiuliza hapa, niyafanye hayo yote, niweke pia hivyo vitu vyote, niandike, nigawanye, nitumie njia SMART na vitu vingine kadha kadha. Kwa hali ya kawaida, malengo yana faida gani kwenye maisha yetu?
Asante. Pia nipende kumalizia jambo la mwisho kidogo pale, ni kwamba jambo la mwisho ukishayagawanya lazima uweke kitu kingine ambacho kinaitwa kwamba yafuatilie malengo yako, maendeleo ya hayo malengo yafuatilie.
Sawa, haina shida. Yafuatilie. Okay, sawa.
Kishafuatilia ndio utaweza kuweza kujua zaidi kwamba umefanikiwa hujafanikiwa. Kitu umeniuliza swali la kwamba umuhimu wa kuweka malengo au faida gani tunapata kama sisi jamii au mtu binafsi au taifa na jamii kwa ujumla.
Faida gani tunapata? Ya.
Jambo la kwanza, umuhimu wake ni kwamba inakupa mwelekeo wa maisha. Mwelekeo wa maisha. Ili uweze kuwa na mwelekeo mzuri wa maisha, lazima uwe na malengo. Na faida ya malengo ninakupa mwelekeo wa maisha kwamba ni kitu gani unataka kufanikisha na ukifanikishe kwa njia gani. Ndio maana hata maandiko matakatifu yanasema pasipo na maono watu huangamia au watu wanashinda kujizuia. Kwa hiyo ili uweze kuwa na mwelekeo mzuri wa maisha au uweze kujizuia baadhi ya vitu au uweze kufanya baadhi ya vitu, lazima uweke malengo. Kwa hiyo itakupa mwelekeo wa maisha ambayo itakusaidia baadhi ya vitu uvifanye na baadhi ya vitu usivifanye. Kwa hiyo ni jambo la msingi na jambo la kutambua kwamba inakupa mwelekeo wa maisha.
Sawa,
Tukishajua tunapata mwelekeo wa maisha, natamani kufahamu ni nini kinasababisha sasa mtu kutofikia hayo malengo ambayo tumeyaweka.
Asante. Kabla hatujaenda faida nyingine, nipende kujibu swali lako ili wasikilizaji wajue kwamba najua kila mtu ana sababu zake huko mtaani, kila mtu ana sababu zake sehemu za kazi anapofanyia, kila mtu ana sababu zake katika aina mbalimbali. Watu wanashindwa kufikia malengo kwa vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wao, vingine vipo nje ya uwezo wao. Kitu cha kwanza ni kutokuwa na umadhubuti wa kuhimili changamoto zinazokukumba ili usifanikishe malengo yako. Ambapo unakuta mtu anakutana na changamoto ambayo inakuja ndani ya maisha yake ambayo inamfanya atoke katika ile lengo kuu au malengo aliyojiwekea. Na ukishaona kwamba jambo limekutikisa, limekutoka katika malengo yako, umeshindwa focus na lengo lako, maana yake hilo jambo litakufanya usifikie malengo yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto, lakini kuna changamoto nyingine ambazo pia unaweza ambazo zipo nje ya uwezo wetu, ambazo kuna magonjwa. Kuta mtu ameweka kiasi kadhaa kwa ajili ya kufanya jambo fulani, kununua gari, kufikia sehemu fulani, au amepanga kwamba mwaka huu lazima aende Dubai, lakini Afya yake ikizorota, maana yake na kila kitu kinazorota. Kitu cha kwanza, afya pia ni jambo ambalo linatokea. Lakini nyingine kuna mabadiliko ambayo unaweza kukuta mtu kaachishwa kazi wakati kule ndipo kwa anategemea apate kipato. Kwa hiyo ni moja baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba watu ili wasifikie malengo.
Kabla sijauliza swali langu lingine, natamani ulijibu hili. Anaitwa Kennedy Nziku, anasema ni vipi vitu gani hatarishi zaidi kuepuka katika kutimiza malengo katika familia?
Asante. Nipende kumjibu ndugu yetu Kennedy anayesema ni vitu gani ambavyo, kwa sababu tumesema malengo ya hatarishi, malengo ya kifamilia.
Hatarishi.
Kwenye malengo ya kifamilia unapoyaweka, kitu cha kwanza kabla ili uondoe uhatarishi au na vitu hivyo ambavyo ni hatarishi ambavyo tutakuja kuvitaja, kama hujashirikisha familia ni kitu cha kwanza ambacho ni hatarishi. Kama hujashirikisha familia yenyewe ijue kwamba mnataka kufanya kitu gani. Unaweza ukapanga kitu ukakipanga wewe binafsi kichwani mwako na ukaandika, ila kama ni baba, una watoto, una mama, jaribu kuwashirikisha, kuambia kwamba kitu fulani nataka nikifanye hapa nyumbani. Manake mwisho wa siku watajua, hata wakikuletea ratiba zao ambazo zinaweza zitaka kukuondoa katika hilo lengo, uweze kuondoa katika hilo lengo, uweze kuambia kwamba malengo yetu niliyoweka na niliyowaambia ni haya hapa. Kwa hiyo ile ratiba mnayoniletea haipo katika malengo na inaweza kutuharibia malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hatarishi ni kutoishirikisha familia. Usipoishirikisha familia yako, kama una familia, maana yake ni kitu cha kwanza hatarishi, kwa sababu watakuingizia ratiba zao ambapo na wao wana malengo yao. Kwa hiyo malengo ya familia, ili kuepuka na uhatarishi wa kwanza, ishirikisha familia yako. Kitu kingine cha ambacho ni hatarishi kwa familia ili usiweze kuyafikia malengo yako ya kifamilia ni pale ambapo unashindwa kuweka mikakati madhubuti ya kufikia haya malengo. Mnaweka malengo ambayo kwamba ambayo ni yale ambayo watu wanasema yalizungumziwa, yakapita na yakaenda. Kwamba unaweka malengo kwa maandishi lakini mbinu za kuyafikia hujaziweka. Umeweka malengo ni kama vile umeweka kama ahadi. Hiyo si ahadi. Malengo yanatokana na mitazamo au maono yako. Kwa hiyo lazima uweke mbinu. Ukishayaweka, weka mbinu. Kwa hiyo kihatarishi cha kwanza nilichosema ni kutoishirikisha familia. Kitu cha pili ni kutoweka mbinu ya kufikia hayo malengo. Asante.
Kuna tofauti yoyote kati ya malengo na mipango?
Asante. Asante. Malengo nimesema ni matarajio au shabaha unazoweka kufikia. Lakini malengo yanaendana na mipango. Maana malengo, yani mipango imebeba malengo. Kwa hiyo malengo ni kitu kidogo au ni sehemu ya mipango. Inabidi msikilizaji ajue kwamba lengo ni kitu cha kwanza, maana inawezekana ndogo, fupi, lakini ukishasema mipango maana nasema kitu kikubwa, ambao mipango inaweza kujumuisha taasisi, taifa na kitu kwa ujumla. Lakini kwa mtu binafsi akiweka mipango, maana yake ameanzia kwenye malengo. Maana malengo ni kitu ambacho kipo ndani ya mipango. Ndio tofauti wake, kwamba mipango imebeba malengo. Kwa hiyo unaanza malengo afu baadaye ndio unakuja kwenye mipango. Kama ambavyo taifa tuna dira lakini tuna bajeti. Maana bajeti ni malengo ambayo tunaweka katika mwaka, lakini mipango yetu ya miaka 50 kama Tanzania, kwamba tunataka tuwe na taifa labda ambao vijana wetu watakuwa na uwezo wa kujiajiri kupitia njia mbalimbali kuliko kutegemea fursa labda za kiserikali au za binafsi. Kwa hiyo lazima, maana hiyo ni mipango ambayo imewekwa kama taifa, lakini malengo ni yale ambayo unakuta kila mwaka yanawekwa. Asante.
Okay. Huyu anasema pia anaitwa Baraka Maisha kutoka Itigi. Anasema nilipenda kufahamu ili lengo langu nifanikiwe nitumie mbinu ipi kufikia lengo langu?
Asante. Nadhani kama ametufuatilia vizuri, atabidi ajue kwamba leo yeye lengo lake ni lipi, lakini nimeshataja mbinu 4 za kuweza kufikia malengo yako. Ambao mbinu ya kwanza nimesema lazima uiandike. Nimeeleza vizuri, yatabanishe ni lengo gani atakalofikia na kwa wakati gani. Lakini kitu cha pili nilisema kwamba ni kutumia mbinu ya SMART ambayo nimeshaielezea, ambayo nimesema ya kwanza A, S ya kwanza specific yawe maalum, M kasema measurable yawe yanapimika. Jambo jingine kasema A achievable yawe yanaweza kufikika. Kitu kingine kasema ni R, kasema yawe relevant, maana yawe na uhusiano na uhalisia ya maisha yako. Kitu kingine kasema ni T time bound, ambayo nisema yawe na muda maalum. Na kitu kingine kasema inabidi ayagawanye katika malengo madogo madogo. Na kitu kingine lazima yafuatilie au maendeleo yake, maendeleo yale malengo aliyoweka. Nadhani ni vitu vya msingi ambavyo akivizingatia na akajumuisha na lengo ambalo anataka kufanikiwa au lengo ambalo ameweka, yatamsaidia kuweza kuyafikia malengo. Asante.
Habari za asubuhi, vipi hali yako?
Asante. Habari ya asubuhi ni njema kabisa. Habari hapo studio.
Nzuri, tunazungumza malengo leo. Karibu.
Asante sana Mikidadi na Emi pamoja na mtaalamu hapo studio. Jina langu ni Bifomani. Napatikana hapa Itigi mkoani Singida. Kwanza napenda nimpongeze mheshimiwa hapo kwa somo zuri kabisa ambalo ni somo ambalo tumeamka nalo kwa siku ya leo. Lakini pia napenda kuwahamasisha vijana wenzangu katika malengo ya haya maisha tunayoishi, hasa katika nyakati hizi tulizonazo. Mimi nadhani kwa upande wangu naweza kusema kwamba vijana tuna jukumu kubwa sana la kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na ndoto zetu, hususan ni pale tunapokuwa tupo kwenye makazi yetu. Tumekuwa pia hatuheshimu mawazo ya malengo yetu pia ambayo tunayo. Hicho nadhani ndio chanzo kikubwa kabisa katika karne ya leo. Vijana wenzangu tumekuwa tukifeli kutokuheshimu mawazo na mipango, pia tumekuwa tukitawaliwa hasa hasa na tamaa. Ndicho ambacho nadhani kwa upande wangu mimi, kwa mawazo yangu mimi pia, kwa muonekano wangu pia na katika mawazo, ni kwamba huenda vijana tunafeli kutokana na kutawaliwa sana na mawazo ya tamaa. Napenda kuhamasisha vijana wenzangu tujaribu kuheshimu maisha, tujaribu kuheshimu mawazo yetu, tutafika malengo.
Asante, asubuhi njema. 0735 78 78 20, unaweza ukapiga hapo tukazungumza mawili matatu kwa muda mchache uliobakia asubuhi ya leo. Sawa, lolote la kukamilisha, karibu.
Asante. Nimalizie kwa faida za malengo au umuhimu wa kuweka malengo. Kitu kingine ni kwamba umuhimu wa kuweka malengo inakupa motisha na kujituma. Kwamba japo kuwa unapitia magumu kiasi gani, msikilizaji ameshatuambia kwamba kuyaheshimu malengo. Kwa hiyo ukishaweka malengo pia inakupa motisha na kujituma kwamba una kitu fulani unatakiwa kufanikishe na ukifikie. Ni mojawapo ya faida ya kuweka malengo.
Mimi nipe huyo.
Kitu
Habari za asubuhi, vipi hali yako?
Nzuri, habari za kuamka.
Nzuri, haraka haraka, muda mchache, mchango wako, karibu.
Asante kwa mchango wote. Mimi namshukuru kwa huyo mtaalamu anayetuelimisha.
Asante, asubuhi njema. Ehe.
Kingine inasaidia kuwa na matumizi bora ya muda. Kwa sababu ili uweze kutumia vizuri muda lazima ukiwe na malengo. Ndio maana hata sisi hapa tulijua kwamba tuna kipindi, ndio maana tuko hapa, maana tumetumia muda wetu ipasavyo na kwa usahihi. Maana malengo ndo yetu kupa kwamba leo tuna malengo ya kuwa na kipindi. Maana tumewahi katika muda mwafaka na kuanza muda mwafaka. Ndio uzuri, hata malengo ambayo unaweka yawe ya mwaka, ya muda mrefu, muda mfupi, yanasaidia katika njia hiyo. Kitu kingine inasaidia kujiamini.
Maana ukishatimiza malengo inakusaidia kuweza kujiamini, lakini pia kujiheshimu, kwa sababu unaona kwamba nimetimiza kitu fulani, kwa unajiona wewe ni mtu bora. Kitu kingine inasaidia ufanisi. Ufanisi maana yake kuweza kutumia rasilimali zako katika njia sahihi, maana ndio ufanisi. Lakini jambo la mwisho niseme kwamba kama jamii kwa ujumla na vijana wanaosikiliza, lakini na hata wengine ambao ni watumishi ambao wako katika kazi, lazima pia wajue kwamba malengo yana umuhimu mwingi katika maishani mwao na maishani mwetu, kwa sababu inasaidia katika rika zote kuweza kufikia mahitaji yao na kufikia misingi yao ya kimaisha.
Ndio. Asante. Emi ni Gay huyo wa mwisho. Yes, tutamatike naye hapa. Halo, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni nzuri, habari za studio hapo.
Nzuri, majina yako tafadhali.
Bana, hewani ni Tulashashe, ni mha halisi niliyefungua duka la 95 Ikiji Majengo.
Haya, karibu kwa mchango wako.
Mchango wangu ni kwamba tumeelewa somo ni zuri sana, ila kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umeona kwamba mwaka huu nataka nipate kitu fulani, labda pikipiki, labda nifanye hivi.
Asante.
Kwa unavokosa kulingana na malengo ulivyokuwa umeyapanga, nitoe tu mchango wangu kwamba kwa vijana wenzangu ambao wananisikiliza asubuhi hii ya leo, usije ukaingia tena na tamaa ya kwenda kufanya vitu vingine ambavyo vinasababisha ufikie malengo yako kwa njia zingine tofauti na kujituma, kwa mfano wizi na kadhalika. Asante, asubuhi njema.
Asante, asubuhi njema vile vile. Tumezungumza na kujadili umuhimu wa kuweka malengo mwanzoni mwa mwaka. Yes, ni muhimu kwelikweli tunapoanza mwaka mpya, na ndo wakati mzuri. Kwa mujibu wa mchambuzi hapa masuala mbalimbali ya kiuchumi, ni wakati mzuri wa kujitathmini na kujua unaweka lipi na linaendana na lipi, na sio uigilize kwa mwenzako. Sawa, aliyetuzungumzisha mambo mengi anaitwa Frankie Alexander, ni mtaalam wa masuala mbalimbali ya uchumi. Asante kwa kutufuatilia. Lakini kama ulipitwa na au unatamani baadaye urudie, au kama ulitusikiliza katikati, yani umetukutia katikati, unaweza kuingia pale YouTube ukaandika Mwangaza Digital, ukaenda pale ukasubscribe, lakini vile vile unachokipata pia ukashare na ndugu zako, ukapata madini ya kutosha, ukamsikiliza tena kwa mara nyingine na kwa utuo vizuri ukiwa kwenye simu yako, Frankie akinyumbulisha malengo na faida zake na umuhimu kwa ujumla wake. Asante sana Frankie. Shukrani vile vile, siku nyingine tena.